Hello guys, it's a sad evening. Tuko hapa na Baba Shalkidoh na we have just received a report from the doctor that Shalkidoh ametuacha 6:30 a few minutes ago. So guys, tuungane, tusimame na hii familia, tusimame na mzae, tusimame na familia ya kijana and everything will be all right.
There is no way Shalkidoh is dead. No way. There is no way. What? Guys, we were just planning a match na Shalkidoh juzi. No way. What? Hata kama ni swara bana. Hai, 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 hai. Unbelievable guys. Shocking news. Anyway, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu.
Mtu akitaka kufa huwa anajua guys. Nikwambieni kwa nini? Nita download hiyo video. Alikuja hapa akajitambulisha kama mnakumbuka, alikuwa anauza bag za mkononi za wanawake. Akauza zile bag na tukamchangia pesa akaondoka. Baada ya wiki kadhaa akarudi tena ameshikilia kisu kama mnakumbuka. Alishikilia kisu hapa hapa kwa live yangu, yani akaniambia anytime soon anajimaliza kama mnakumbuka. Nikamtoa nikamwambia no, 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 no. Usifanye hivi vitu hapa. Baadaye baadaye nikamkuta kwa MC Chris. Nikamkuta kwa MC Chris pale nikaona amerudi sawa yani. Kidogo kidogo alhamdulillah nikamkuta kwa Obinna. Yes, kama unakumbuka alisema atajiua hapa hapa kwangu, nikamwambia no, maisha Mungu anapanga, hakuna haja ya kujitoa uhai. So nilivyomwona kwa Obinna akifanywa interview na baadaye kuchangiwa akanunua pikipiki, nikaona ni jambo zuri yani. So taarifa ambazo zimenifikia jana, jana sikuweza kuingia live kama mnajua. So nikasema taarifa nitawaletea leo na tuendelee kumwombea yani. Sasa ghafla bin vu ndo mnaniambia amefariki dunia yani. Ndo naangalia hapa tena nimeconfirm hayuko tena yani. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake. Bado ni kijana mdogo, ameacha mtoto. Ya. Nakumbuka paki niambia na mtoto kama mnakumbuka. Kifo ni fumbo siku zote yani. Kifo ni fumbo, Mungu amlaze roho ya ailaze roho ya marehemu peponi yani.
Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Guys, it's indeed a sad evening as I am sorry to announce the demise of the late Paul, that's Shalkidoh. He died at 6:30 p.m. and it's so sad. Maybe let me just talk to Oga Obinna's PA and some of the family members through a phone call and tujue iko aje. We know at what time did they receive the information, iko aje. Yeah, stay tuned.
Naona some of the news is leaked out
Ni mzai sijui alikuwa wapi.
about Nimeona wase wameanza kuisambaza. So umesema daktari amekupiga saa ngapi?
Kama wana wago
One hour ago.
Ndiye ampigia mzai.
Ehe.
So nadhani mahali mzai alikuwa hakuweza kuhold.
Okay. Oh, sasa wame baada ako nini ako usiame ametolewa amepelekwa kwa morgue.
Amepelekwa kwa morgue.
Hapo tu KU.
Mm.
Okay, sawa, pole pole sana.
Okay, thank
Ndio nilikuwa nataka ni confirm, umejua ni confirm kutoka kwako because you are the family.
you. Yeah.
Sasa nilikuwa nataka nipate a good update kutoka kwako because sisi tumeona tu like outside ni our bloggers, so nashangaa because iko kwa bado like wako wametupigia bado.
Okay.
Sawa, pole pole bro.
Okay, shukrani.
Haya.
So guys, the person we've just talked to, of course, is Shalkidoh's Uncle.
Call the sister.
Now we're here with Oga Obinna's PA, and he has declared, sorry to say, Shalkidoh is no more. Let's hear from the sister, then from there.
Hello,
Yeah,
mambo,
poa sana.
uko aje?
Niko fiti.
Ehe.
Eh,
Any update?
Washatukonfamia.
Wa daktari amesema aje?
Eh, amesema ameenda.
Eh, amekufa.
Eh,
So wamemtoa kwa nini? Wamemtoa kwa OC, wamempeleka kwa morgue.
Washampeleka.
Okay. Wacha tujipange. Wacha tuone kesho itakuwaje morning if we can link up tomorrow. Yeah, ndio, so we see what next.
Mi hata naona watu wanaposti posti mpaka nikashindwa wametoa wapi hiyo maneno.
Hata mi nimeshangaa tuko like ndio hata Ube ameniita na anaambia kwani umepata update kutoka, nikamwambia bado, nile tu angu ndiye alikuwa ananipigia but bado sijapata full information.
Unaona hiyo time?
Eh,
Unaona hiyo time yenye alikupigia?
eh.
Hiyo time ndio tumeambiwa, nikamwambia akupigie kwanza.
Okay. Okay.
Eh.
Okay, sawa, pole pole. Wacha tukimaliza kazi tutaongea kesho and then tuone kama kesho tunaweza patana.
Sawa sawa.
Saa hii ni saa 4 kamili. Naripotia makao makuu nikiwa Gulf. Naripoti hii news home and away. Oga Obinna and Eric Omondi, hii message ni yenyu. Be ready for everything. Everything they will talk, be ready. Kila kitu itaongelelewa Obinna, be ready. Be ready. Kwa sababu saa hii wataanza kuaccuse wewe ndio umemtoa sacrifice. Eric Omondi ndiye alinunulianga Shalkidoh bike. Watasema yeye ndiye amemtoa sadaka. So Eric Omondi and Oga Obinna, Oga the top, single father, be ready for everything. Yenye itatokelezea, just be ready. Breathe in na breathe out. We mwenyewe unajua uko msafi, hujafanya kitu chochote. What I can say, Oga Obinna, just be ready. Be ready for everything yenye itakuja yoyote. Ipokee vile itakuja. Kwa hiyo yote, rest in peace Shalkidoh. Kama sisi watu tunapenda Gengetone, tushapoteza mtu wetu wa Gengetone. Haram. Who does that? Sina lawyer. Rest in peace.
I've seen theories from Shalkidoh has been sacrificed. I've seen theories from he has been used. Theories from whatever has happened to him has been planned. Many theories. And apart from that one, you'll see a lot of people say, so sad, it is so sad, it is painful. And when he was asking for help, you find some of those people are not even there. And that is now the sad bit. And I've said this thing a couple of times. I always like to give people their flowers when they are alive. I want to try and help when they are alive. Yeah, because after someone is gone, there's nothing much you can do. You can come to the funeral and pledge whatever and say whatever and say whatever. But when someone is alive, that's when they need you the most. That is when you should come through. For all our brothers and sisters who are going through situations out there, you who's watching this, take it upon yourself to reach out to them when they are still here. Try and support them and guide them while they're still here. Anybody you know that is going through stress and depression and mental health situations, anybody who's into
Utupe nguvu Baba,